Ezekiel hakuna cha halali anachofanya pale. Ezekiel ni anatumia majini, unasikia? Na hata yale maji anayopea watu yana majini, ambayo yale majini ni ya kunyang'anya mali kumpelekea yeye. Jini anaweza kukuibia wewe pesa yako ambayo ungeipata wiki ijayo, akaichukua leo na akaipeleka kwa mtu mwingine.
Now guys, welcome to this video. In this video tumefanya interview, an exclusive interview with this guy. Now whatever he says, sisi hatuna ukweli nayo, he is the one who is giving us facts. So if you are a follower of these pastors, any of these pastors, comment with their view, na kama pia uko na kitu yenye ungependa kushare out concerning this issue, just DM us kwa hii namba inapita kwa screen na tutakutafuta, we do that story. Karibu sana. Unaitwa nani? Watu wakujue ndio tuendelee.
Mimi naitwa Dr. Charles Odongo Olonde. Ni daktari wa Sukuma Herbal Clinic. Mimi mwana nahau, mwana herufi, mwana falakia aliyepata mafunzo hayo na tamaduni zote za asili maarufu. Mimi ni mlezi wa majini, lakini mwalimu sultani katika falme za kijini.
Unasema mlezi wa majini kumaanisha?
Kumaanisha kwamba mimi kazi zangu za kijini na za kiroho nafanya zote hizo kwenye tiba ya asili ama dokta.
So Bwana Charles Olonde, kulingana na stories ambazo zimekuwa zikiendelea hapa Mavueni na kule Shakahola, tulikuja tukapata na video moja ambayo tuliangalia kwa ukaribu sana na wewe ndio ulikuwa unaonekana, ikatufanya tukutafute. Hebu kwa upana ama ili kutuweka wazi sisi na mtazamaji wetu, tuambie ni nini haswa ambacho kimefanyika na nini inaweza kuwa inamfanyikia mtumishi wa Mungu Evangelist Pastor Ezekiel.
Kwanza nitasema tu pole kwa umma wote ambao walikuwa wanamfuatilia. Na mimi Ezekiel nilimuonya, na sikumuonya, nilimtaarifu kwamba ninakuja. Nilimwambia kwamba nakuja kumwataka. Matters to do with spiritual dimension si vitu vya mzaha, hapana. Ezekiel alichokoza umati Muhammad. Alichukua Muislamu akamhonga pesa, akamleta msikitini, akampatia script ya maneno atakayosema ili kuvutia Waislamu pia waje nayo kwenye wajiunge kwenye kanisa yake. Na hapo ndipo alipokosea, kwa sababu wakati umegusa umma wa Muhammad, umegusa mashehe wote ulimwengu mzima.
Alilipa Muislamu ambaye ni mfuasi mmoja wa dini yenu ya Kiislamu, alafu akampa script afuate ili kuhamasisha watu wamfuate.
Yeah, ndio. Yani sasa ni mchezo yake, yani mchezo yake. Kwa sababu yule mtafutaji, mimi namuona Ezekiel kama mwizi wa kawaida tu. Ezekiel na mtu ambaye anaiba, hawana tofauti. Sasa lakini mahali mimi niligusa ni kwamba alikuwa amepanda amemea pembe. Na mimi nikikumbuka vizuri tarehe 4 mwezi wa 11 nilimwambia kwamba mimi nitakuondoa, na mimi sifanyi mzaha, na mimi sisemi kitu ovyo ovyo. Ukifuatilia hata historia yangu utapata kwamba mimi ni mtu kitu nikisema kwamba nitakifanya mimi nakifanya. Na nilisikia uchungu kwa sababu kwamba licha kwamba amekuja pale Mavueni anatapeli watu, hiyo haikuwa na shida, sikuwa na shida nayo, maana anatafuta. Lakini mahali ameingilia dini. Hapa Kenya kuna mapasta wengi sana wamechipuka na wakazima, na hakuna hata mmoja wao ambaye aliwahi kuingilia dini ya Kiislamu ama kubrand, kufanya marketing na dini ya Kiislamu. Sasa sisi ujue kama vile mapasta wanaongea, sisi mashekhe pia tunaongea, tunawasiliana, tuna vikundi vyetu, tunakutana, tunajadiliana. Kuna wengine hawezi ongea mbele ya media, manake wao personality yao ziko tofauti, hawapendi. Ndio kaona mtu kama mimi nikasukuma mbele pale niseme, ndio maana nikaongea. Na kwa sababu kada yangu mimi kama daktari nina uwezo huo, ndio nikashutusha kwamba mimi niongee na nitume ujumbe nimwambie kwamba tunakuja. Na ndio maana nikafikisha ujumbe huu.
Niulize hivi Bwana Charles, ni dini ama wewe ndio mnahusika kivyovyote kwa yale ambayo yanatokea Pastor Ezekiel saizi?
Katika Pastor Ezekiel sasa hivi ile ni kinachofanyika pale ni distraction spirit ambaye nilimsummon kutoka higher dimension. Binafsi nina hiyo elimu ya kusummon mimi, na ikiwa yeye haamini hapo alipo, basi tupewe kiwanja kwamba mimi na yeye, mimi huku na Ezekiel huku, aite yeye higher dimension yake ile ambaye anaombea watu pale, na mimi huku niite, sawa. Alafu kamera zisimame ziangalie gani ambayo itajibiwa. Yaani tusiongee maneno mengi, tuongee na vitendo. Yeye aamini kwamba kinachomkula ni sisi, basi tupewe kiwanja na kamera zizingire, tupewe na madakika. We ita Ezekiel wa kwako, na huyu naye afanye nini? Na huyu naye pia, na mimi naye niite, alafu tuone nani ambaye atajibiwa kwa haraka. Yaani utaona tu mwenyewe, kwa maana mimi siongei mzaha, ninaongea vitu ambavyo nimevifanya kwa muda. Mimi hichi kiwanja sijaingia kujaribu, nilizaliwa kwenye hichi kiwanja. Kiwanja cha vituko vya higher dimension ama entities. Nimezaliwa humo, nimejikuta humo. Kwa hivyo sijaanza jana ama juzi, no, hamna.
Juzi tumeona madisi yao kikuja kwa ile mansion yake na hekalu lake mzima, na watu wengi sana wakawa wanasema hii mali yote ni ya halali kwa Ezekiel kwa sababu wafuasi wake ndio watatoa sadaka 500, 1000, na wengine wakiguzwa zaidi wanatoa zaidi ya hapo. Kiwewe kama daktari ama wewe kama mwenye dini ya Kiislamu,
Mimi sikiza nikwambie, Ezekiel hakuna cha halali anachofanya pale. Ezekiel ni anatumia majini, unasikia? Na hata yale maji anayopea watu yana majini, ambayo yale majini ni ya kunyang'anya mali kumpelekea yeye. Jini anaweza kukuibia wewe pesa yako ambayo ungeipata wiki ijayo, akaichukua leo na akaipeleka kwa mtu mwingine. Ana uwezo huo. Yale maji ya Ezekiel ukichukua, ukiyaoga ama uyaguse tu, kuna nguvu zako za kiroho zinapungua, zinaenda kwake, na nguvu hizo ni za pesa tu anazochukua yeye. Alafu zaidi anaua. Kwa hivyo mimi nafahamu mimi Ezekiel ni muuaji, unasikia, na ana majini ya pesa yanayomletea mali, na hapo alipo yeye mwenyewe anajua na ninachokisema ni ukweli. Mwingine hawezi jua, labda mkewe labda anajua, lakini yeye anayosema anajua kwamba naongea ukweli, kwa sababu mimi hiyo anga ya Mavueni ni anga yangu. Yeye anatawala chini, mimi natawala juu. Si anatawala pale chini tena circumference ndogo. Mimi kuanzia Mtwapa kuja paka Magarini Lamu, hiyo ngome zangu zote, milango yote hii yote, tawala zangu za majini zinasimamia. Sasa unataka kuniambia ni ripoti yote ya huku mimi nitoa sijui. Akiingia tu mimi ripoti nilipewa. Kila siku data yake naipata, maana vijana wangu wako juu wanatembea. Na nilimuona kwa umbali, lakini sikutaka kumuingilia. Alivyokanyaga hii waya ya kupiga ya vita Waislamu, hapo ndio aligusa three phase live wire. Na ndio nikamwambia kwa ile video kwamba mimi nakukujia na nitakuweka chini. Na saa hii sahau kuhusu Ezekiel. He is done. Yaani yeye mambo yake ndio amekwisha na amekwisha hivyo, atazima na atapotea hivyo, hatawahi sikika tena.
Kwa hivyo hakuna chochote kenye Pastor Ezekiel anaweza fanya ili kujitoa kwa moto ambao uko saizi.
Mimi siwezi msaidia kulingana na kwamba kuna amri zingine nikitoa siwezi zimeza, siwezi zirevoke. Kuna vikosi nikishaviachilia siwezi visaidia tena. Hizo ni destruction forces, entities. Na ukishawatuma kwamba go and cause destructions and cause mayhem, they go and they do that such a work, and they cannot do anything else apart from that, and they cannot come back until they are done. So vikosi vyangu kadhaa vijarudi, viko huko na vitarudi, lakini si leo na si kesho. Ninawasiliana navyo, kuviangalia kwa kioo, kwa vitabu, naona vinafanya kazi tu vizuri. Mbona si Ezekiel yuko ndani? Sasa hivi umekuja umenifuata hapa wewe kwa sababu gani? Umenifuata kwa sababu umeona ile video niliyotabiri ya kwamba downfall yake itakuwa mwisho wa Ramadhani ukiisha, kabla mwezi wa 5. Nilisema hivyo. Mahali umefika umegusa waya ya aina ya three phase na itakuchoma. Na mimi binafsi vikosi vyangu vitakutembelea tu, wala hata usiwe na wasiwasi. Ujumbe utaupata Kwenye mwaka wa 2023 tukiingia, haitofika mwezi wa 5 wa 6, wewe itakuwa kimekuuma na utajionea mwenyewe na taifa zima litajionea yatakayo kutokea wewe kwenye swala zima la kuharibia mambo yako. Na nafikiri hivyo hivyo, na mnaona sasa hivi yuko pale ndani, na hata kesho ndio ina majibu ya kuomba masiku hatapewa pia masiku.
Kesho
Hatapewa bondi.
ni tarehe 2 ya?
Hatapewa pia hiyo bondi. Unasikia? Yale masiku serikali imeomba kwamba wamsomee mashtaka, atanyimwa mpaka bonda. Atakaa ndani kwanza uchunguzi ufanywe, na sioni kama mimi ni kitu kubwa sana. Mimi nachotaka, nataka roho yake yule bwana. Mimi nataka roho yake.
Ezekiel will die.
Mimi nakwambia tunataka roho yake. Wewe utajua wewe kama atakufa ama nini. Mimi nataka roho yake. Roho yake nikipata tu mimi nitatulia, nitarudisha vikosi vyangu. Havirudi mpaka nini. Huwezi. There have been so many pastors in Kenya. Kuna mapasta wengi wamechipuka wengi sana Kenya. Hakuna hata mmoja amewahi, hata Kanyari ambaye alikuwa ni kichwa mbaya, wanasema ana kichwa makili ya Nairobi, hakuwahi kabisa, hakuwahi kabisa Kanyari kuingilia Waislamu. Who is Ezekiel? Ezekiel ni kitu gani? Kitu kidogo tu yule. Anagawanywa dakika. Na that's what happening. Na wewe put your eyes on him and see what happened to him.
Ili Ezekiel akaonekana na makosa ama akapatikana na makosa, story yake inaoana na story ya Shakahola, Pastor Mackenzie. Sijui kama una any idea about their link.
Mimi ninachofahamu ni kwamba kulingana na vikosi vyangu vilivyotambaa mwanzo, unajua spiritual dimension entities huwa kwanza ni science. Science is everywhere. Anywhere kuna upepo, mimi nipo. Nikitaka kujua taarifa yote nitaipata, maana nitatuma jini wa upepo. Anywhere kuna miti, nitatuma jini wa kutoka kwenye miti, ataniletea taarifa. Kwa hiyo taarifa niliyouliza na nikapewa ni kwamba Mackenzie kweli, hata hapo alipo Mackenzie anabeba dhambi za Ezekiel. Ina maana kafara nyingi zilizotolewa zikapelekwa kule Malindi, Shakahola, zilitolewa na Ezekiel nyingi, 90% ni Ezekiel ndiye alizotoa kafara hizo na kutuma watu wake kwenda kufanya nini? Kuzika. Anaua, anachukua mali, anaua, anachukua mali, anaua, anachukua mali, anaua, anachukua mali, anaua, anachukua mali. Wengine amewatilia sumu. Akiona huyu ni tajiri, anamleta karibu, anamleta karibu, anatuma vibaraka wake pale vijana, anawatilia sumu. Wewe ukitaka kujua kwamba huyo mtu kweli ni mkora, taarifa hii inayokupatia kamuulize. Kamuulize usoni, alafu umuone ata react nayo vipi. Utamuona tu physiognomically. Kielimu kuna kitu inaitwa physiognomy. Ya kwamba mtu anapoongea unamtazama kwenye uso tu na ukaujua kwamba huyu mtu anachoongea anasema nini. Kwa hiyo mimi simsingizii yule bwana, imemkuta na mahali alikosea, narudia, aliingilia umati Muhammad. Alivyoingilia umati Muhammad, na sisi tutamfungulia kitabu hicho cha Muhammad, cha Mtume. Alafu bado sijamalizana naye, sijasoma, nimetuma tu vikosi. Nataka nikae kesho nisome sasa ile dua iliyosimamisha jua. Jua likasimama saa 9 mpaka kesho yake saa 9 wakati wa vita miaka ya nyuma. Alafu kuna dua ya vita vya Badri. Wale maswahaba, sorry, wana vita wa Badri 313, ile dua yao walioisoma kwenye ile vita. Nataka nikamwe hiyo dua nimtumie Ezekiel na isikie iko vipi. Ndio nikakwambia nataka roho yake.
Bwana Charles, we ni mmoja wa watu ambao ulijua kabisa Ezekiel ni mtu ambaye anatoa watu kafara, ukajua kabisa Ezekiel anaibia watu waziwazi.
Naam. Sawa.
Ulifanya nini ili kuokoa watu kwa jamii?
Hapana. Mimi sikufanya chochote. Mimi siingilii mtu kazi yake. Kwa sababu kazi yangu ya tiba, mimi sitoi watu kafara. Na hata mimi nina watoto mpaka michepuko, wale nimezaa nje. Sijawahi pigiwa simu kama mwanao mgonjwa kwa hali mbaya. Ina maana mimi nina elimu ya hii kazi. There is a way I can work without sacrificing people. There is a way that people can earn money without sacrifices. Hiyo sacrifice ni shortcut na laziness of people.
Because when you are lazy is when you lie, because me personally I work. Unaona, nafanya kazi, natibu watu, naenda nachimba dawa, natibu huyu mtu, nafanya research zangu. Unaona, I get paid for that. I cannot just sit down because niko na majini, so ziniletee pesa, kwa hivyo niwe tu watu wakiingiwa zika. No. So mimi sikufanya chochote kwa sababu it was none of my business. But the moment he interfered with the Muslims, it became my concern. And that is where I begin following him, following up him. And you know the worst part of his story is just near me. He is in Mavueni here. Hapa ni karibu sana. Hapa hata wale wanafunzi wangu ambao nawafunza kupaa na uteo, naweza tuma akapaa na uteo hapa akafika na akarudi. Yaani tangu aanze kunihoji, amefika, amechukua ripoti na amerudi. Saa hii angekuwa napewa ripoti. So who is he? Tena wanafika na hata hawataonekana na mtu yoyote. Wanafika na wanafanya kazi na wanarudi zao. So according to me, if you ask me, Ezekiel is done. And I'm telling you, for those of them who know me so well, those of them who know me so well, who follow me on Facebook, who follow me since I who know me around, they know what I'm talking about. They know I mean business. When I mean business, I mean business. When I say I'll fuck this man out, I'll fuck him out. I'm telling you, come rain, come sunshine, nitamweka chini. Na ndo nimeanza tu. Zoezi ndo limeanza.
So just a question of concern. Iwapo kama ma DCI wangemchukua, could it predict that huyu jamaa tungempata kama sasa you done with him without even the government?
You see, the government, when someone, acha nikufunza kidogo kuhusu destruction. Destruction entities have to use the reasonable sources around. When I send a destruction entities to you, they will definitely use the people around you to pin you down. Meaning they will interfere with their reasoning and they will reconnect to what the channel that they want. The entities change the frequencies of people. So when an entity is sent, he can change the frequency, your frequencies, and your frequencies will reason different. So you will see your wife or your workmate as someone who is very different from the way you're supposed to see him. Now, from there is when you will start reacting differently. And now the other part doesn't know that your frequencies have been changed. You see?
Yes, sir.
So when your frequencies have been changed with the entities, people, so that is how the information linked from Ezekiel's church to the DCI. That is how, because it's a matter when we send, the entities change the people's mind, and then they now turn against their master, who is Ezekiel, and that is how he's being down. And many more are coming, and many more are coming. As much as he is under the sun, as much as he is stepping on the Mother Nature, I will definitely take him out. That one I'm sure. Yes.
Now, as Ezekiel is going to face his judgment maybe tomorrow, do you have anything that maybe you can say about Pastor Mackenzie too? Ama wote ni ndo hivyo mwisho wao?
Pastor Mackenzie may survive later. Pastor Mackenzie may survive later. But Pastor Ezekiel cannot survive this story. Because the way they see it, you can put so many lawyers. You cannot fight with an entity. I'm telling you this, put it in your mind. If one day when someone asks you, you cannot fight with something you cannot see. The moment he is calling himself a spiritual healer, anatibu nyota, anarudisha nyota, na hata hajui nyota ni nini. Yeye ukimwambia hata jina lake yeye mwenyewe, yeye ni element gani? Go and ask Ezekiel what element is he. If he can tell you which element he is, he is which element, if he can detect he is which element, then you know that this person is bright. He knows what he's saying. But he doesn't know what element he is. He comes from wherever. In fact, how many elements we have? Eh? Those are the questions that you can ask such a person to know that you are dealing with the wrong person and who are taking advantage of desperate Kenyans. You see?
Yeah.
Afadhali uende kwa mganga, ujue umeenda kwa mganga, lakini kwenda kwa mtu kukoniwa Maelfu ya pesa ambayo haya nini, alafu tena baada ya hapo anawaua. Alafu tena ubaya zaidi anapiga vita Uislamu. Kwa hivyo yeye ni nani? Hapana. Kwa hiyo mimi hayo ninaweza kuambia yamekuwa, nimetabiri na yamekuwa, tumefanya kazi, tumepiga na tutapiga zaidi. Na mimi bado namtaka, yani sijachoka naye. Yani nimempea mitambo, nimesema najaribu mitambo tu nimuone ako vipi. Lakini saa hii kesho ndio kazi yenyewe sasa.
Okay, kitu cha mwisho tu, wafuasi wa Pastor Ezekiel wamekuwa wakilia sana wakisema Pastor Ezekiel aachiliwe, Pastor Ezekiel yuko huru, ametibu watu wengi, watu wengi wamekuwa freed, amesaidia watoto, amejenga vyule, amejenga mahospitali, amefanya development mingi sana pale Mavueni. What can you tell these followers of Pastor Ezekiel?
Au followers wa Pastor Ezekiel mimi ninaweza waambia tu kwamba yani wanaweza wakaomba wanavyojidanganya kwamba wanaomba, lakini hii ngoma nzito. Hii ngoma nzito na imetoka makao makuu. Na ni amri imetoka makao makuu ya ujinini. Hawakujui hao. Kwa hivyo kama wanafunga na kuomba, unaweza funga na kuomba tu, lakini kwa unafikiri sisi hatufungi na kuomba? Nani kukadanganya kama sisi hatufungi na kuomba? Na sisi tunafunga na sisi pia tunaomba. Hizo power za kufunga na kuomba tuna elimu yake, vitabu haswa vizima. Tuna elimu mpaka ya Musa alayhi salam. Unaona? Tuna elimu mpaka ya Musa alivyoboga fimbo yake hivi chini ikageuka nyoka. Bado tuko na hizo vitabu, hamna nyinyi walokole, sisi tuko navyo. Alivyotumia Isa, alivyotumia Daudi, tuko navyo. Yeye Ezekiel na grupu yake hawana. Wataweza wapi? Hawataweza, wasahau. Wasahau tu, that was his time, that was his moment. Season yake imeisha. Episode ya Ezekiel imeisha. If you can't understand, just argue, but me, I'm telling you for a fact. Yeye, he is done. He is done because he has messed with the Muslim community. And that is how we pin such a person down. Mimi si mtu wa kuinterfere na watu na kazi ya mtu. Mimi hata sikuwa na story, mimi natibu tu watu wangu hapa nikiendelea na shughuli zangu. Lakini the moment aliingia kwenye hii line ya kupiga vita Waislamu, that is when now all the story now started to change, because I received orders from several of my colleagues, sheikhs, my teachers. What is this person saying? What is he doing? Now yuko area yako. Unajua hapa ni area yangu. Mavueni ni area yangu. Hakuna mwanafalakia hapa Kilifi hii mwenye ananifikia mimi Kilifi County hii. Ndio wanaweza kuwa, lakini hawezi kuninio kunipita mimi. So definitely nikapewa hiyo maelekezo kwamba what are you looking at? Unamwangalia huyu mtu anafanya nini hapo? Mshughulikie. Na mimi nikamshughulikia.
Oh, so do you have anything yenye kwa sababu maybe this video will reach to several televisions, maybe hata yeye siku ya judgment akiingizwa mahali ataingizwa anaweza kutana na hii video. What can you tell him?
The charges against him ni nyingi na mawakili wake hawataweza na serikali kwa sababu serikali iko na ushahidi na bado atazuiliwa, hatapewa bondi na huenda akasomewa mashtaka kesho na mashtaka mengine yatakuwa nasubiri. Kwa hivyo hayo ndio mimi naweza kuambia, na subiri utajionea mwenyewe, na he will be done, and I'm not done with him personally. I'm sending missiles like fire. Natuma na vifaa vyote vyenye nguvu ya hali ya juu, na sijaituma vingi, nimetuma tu kikosi kidogo tu. Nitatuma kikosi chengine kesho, ndio wataona kizaazaa huko. And he will be done. He will be finished. He will be finished. I'm telling you for sure, he will be done because he is interfering with Muslim community. That video that trended is the one that ilimharibu Ezekiel. Hiyo video ndio ilimharibia kabisa kila kitu yake kuhusu elimu yake ya kuponya watu na maji. Maji ameweka majini.
Ndani ya kunyang'anya watu mali, and you expecting sisi tuangalie tu Waislamu wakinia hapo, like who is he? Tutamcrush. That's what we are doing. Yes.
So that has been it, guys. We are to look for fine details. Imechukua muda pia kufuatilia hii story. That's why we had to do our research enough ili tupate details zenye ziko kamili. So in case it's your first time watching on our channel, make sure you subscribe, turn on notification bell and share this video to the wide range. You know, these people have so many followers and these followers can also help us in maybe giving us some facts. Iwapo kama unajua mmoja wao mwenye pia ako na facts zake kivyake, you can connect us with them with the number that will be going through your screens. Thank you so much. We love you. We always do it in savage. You can do it professionally. And then